Nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ilivyokwisha elezwa, huu ni mhadhara wa tatu tangu idara yetu ianzishwe Julai 1964. Mhadhara wa mwisho uliwasilishwa na Profesa Yash Tandon mwaka 1979. Maprofesa wengi kadhaa wamepita idarani, hawakuweza kuwasilisha mhadhara kama huu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, si tu kwa kutuweka sote salama, bali pia kwa kuniwezesha kutimiza jukumu hili, ingawa kwa kuchelewa kidogo. Pili, naomba kutambua na kuwashukuru kwa kujiunga nasi siku hii ya leo. Kwanza binafsi mwenza wangu Mama Catherine Mukandala, familia, ndugu na rafiki zangu wote, asanteni sana kuja, karibuni sana. Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Balozi Mwanaidi Maajar, mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanaidara wenzangu ambao wamenipamba na kunisindikiza kuja hapa leo, wanakamati ya maandalizi kiongozwa na mkuu wangu wa idara Dr. Ngwanza Kamata, wanusurika na ndugu jamaa waathirika wote wa MV Bukoba, waheshimiwa viongozi wa serikali na asasi za kiraia, naibu makamu mkuu wa chuo, uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, marasi, maprofesa, wahadhiri na wafanyakazi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, viongozi wa mashirika ya umma, serikali za mitaa, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wa kikosi kazi cha Rais kuhusu demokrasia, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wenye viti na wajumbe wa mabaraza ya vyuo, makamu wakuu wa vyuo vikuu, wanazuoni wote wa vyuo vikuu vingine, waandishi wa habari, taasisi za wanafunzi na wanafunzi wetu wote wa sasa na wa zamani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, meli ya MV Bukoba iliondoka bandari ya Bukoba, Tanzania majira ya saa 3 usiku tarehe 20 Mei mwaka 1996 na kuwasili katika guba ya Kemondo saa 3:45. Baada ya kuongeza mzigo hasa ndizi mbichi na abiria, meli hiyo iliondoka na kuelekea Mwanza dakika chache kabla ya usiku wa manane. Huenda ilikuwa imebeba abiria zaidi ya 1000, ingawa ilikuwa inaruhusiwa kubeba abiria wasiozidi 400 tu. Ilikuwa na wafanyakazi 37 na mzigo uliokaribia tani 30 pamoja na gari aina ya Land Rover moja. Baada ya kusafiri usiku kucha, meli hiyo iliyumba na hatimaye kupinduka kati ya saa 1:35 na saa 1:40 asubuhi tarehe 21 Mei, ikiwa inakaribia guba ya Mwanza. Meli ilizama kabisa saa 9:05 alasiri. Kwa mujibu wa Rais Mkapa, Rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ilikuwa ni janga kubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania. Baada ya MV Bukoba kuzama, lawama na maelezo mengi yalitolewa ya kwamba ni nini na kwa namna gani ajali hiyo ilitokea. Tume ya Jaji Kisanga iliyoundwa na Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi kufuatia kuzama kwa meli hiyo iliutaja upungufu wa kiufundi wa meli pamoja na sababu nyingine kama ndiyo chanzo kikuu cha kuzama kwa meli hiyo. Nahodha Joseph Muguti, mwanajeshi wa zamani wa jeshi la wanamaji la Kenya, alisema ajali hiyo ilikuwa ikisubiri kutokea. Alisema ajali hiyo ilisababishwa na manahodha wasiokuwa na leseni, kukosekana kwa matengenezo ya meli ya mara kwa mara, kukosekana kwa ukaguzi wa meli wa mara kwa mara, ujazaji wa mizigo na abiria uliopitiliza, kukosekana kwa jaketi za kujilindia, kukosekana kwa mikanda na maboti ya kuokolea watu, kukosekana kwa vifaa vya kuzimia moto, kukosekana kwa viashiria vya matatizo ya kiufundi na ukaguzi wa vifaa usio wa mara kwa mara. Pia alisema kwamba kitengo cha usafiri cha majini cha serikali kilikuwa mikononi mwa na mkoti watumishi na wanasiasa wasiokuwa na uelewa kuhusu masuala ya meli na maamuzi ya usio masuala ya majini. Tahariri iliyochapishwa kwenye gazeti la serikali la Daily News ilijaribu kuonesha sababu mbalimbali. Waliotupiwa lawama ni pamoja na mtu aliyeiruhusu hiyo meli kufanya safari, ukizingatia kwamba ilikuwa na dosari za kiufundi, watu walioikarabati meli kwa kiwango cha chini, mkuu wa kitengo cha usafiri wa majini cha shirika la reli la Tanzania ambaye hakuzishughulikia dosari zilizobainika na wakubwa wake huko makao makuu Dar es Salaam, wakubwa waliokuwa wizarani ambako shirika la reli Tanzania lilikuwa chini yake, na nahodha ambaye alikuwa na kauli ya kwanza na ya mwisho kuhusiana na utendaji kazi wa meli, si tu kwa uzembe bali pia kubeba mzigo mara mbili zaidi ya uwezo wa meli wa kubeba abiria 400. Nahodha huyo alitoka melini mapema na kukaa pembeni akiangalia meli ya abiria na mizigo ikizama. Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa alielekeza lawama kwenye ukarabati duni. Alidai kwamba, na namnukuu, hatukuwa na fedha hata kidogo kiasi kwamba ukarabati haukufanyika na kusababisha chombo kuharibika. Mwisho wa kunukuu. Bwana Nyaisa Simango ambaye anajulikana kama mnusurika maarufu katika ajali hiyo anayapinga maelezo yaliyojikita kwenye ubovu wa chombo, akiangalia uzembe na rushwa katika usimamizi na uendeshaji wa chombo hicho. Profesa Harub Othman anakubaliana na tume ya Jaji Kisanga akieleza kwamba majanga hayo yalikuwa ni kiwango cha juu cha uzembe kwa upande wa serikali, wafanyakazi wa MV Bukoba na shirika la reli Tanzania. Mheshimiwa Jaji Jackson Mlai hakusaidia sana kuondoa sintofahamu hii wakati alipowakuta washtakiwa wote wanne wafanyakazi wa MV Bukoba kuwa hawana hatia katika kesi iliyofunguliwa dhidi yao na Jamhuri. Alisema, na namnukuu, siko tayari kwenda mbali na kuhitimisha kuwa kukosekana kwa ustahimilivu, yani instability ya meli ndiyo iliyosababisha ajali, lakini nashawishika kuwa kuna uwezekano kuwa ajali hii ilisababishwa na kukosekana kwa ustahimilivu kuliko uzembe wa mmoja wapo au washtakiwa wote. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo pamoja na maelezo mbalimbali yaliyotolewa hapo juu, maswali mengi bado yanadai majibu. Kwanza, kama upungufu wa kiufundi ulikuwa ni chanzo cha tatizo, ni vipi na kwa nini meli ilifanya safari katika ziwa Victoria kwa kipindi cha miaka 17 au kwa siku 6205 kabla haijapinduka na kuzama siku iliyozama? Pili, kama ujazaji wa abiria na mizigo ulikuwa ni chanzo cha mkasa huo, ni kwa nini meli haikuzama baada ya kuondoka Kemondo na ilitembea usiku kucha ikiwa imebeba mzigo huo? Tatu, mwisho, wakati ikidhaniwa kwamba abiria walikufa kwa kuzama kwenye maji, inafahamika kwamba watu wanaozama hukaa chini ya maji na hutokea juu na kuelea baada ya muda fulani au siku kadhaa kupita wakati mwingine? Kwa nini baadhi ya abiria waliokufa walielea juu ya maji mara tu baada ya ajali kutokea? Na kama mmefuatilia gazeti la leo la Mwananchi, linamnukuu mnusurika mmoja akisema walikuwa kwenye maji na walikuwa wamezungukwa na mikungu ya ndizi pamoja na maiti. Kwa hiyo maiti tayari zishaanza kuelea mara moja tu baada ya kuzama. Kwa hiyo kwa nini hiyo ilitokea? Na kama inavyoonekana kwenye tahariri ya gazeti la Daily News, lawama wanatupiwa watu kana kwamba hawakufanya kazi kwenye muktadha wa kitaasisi. Ni nini ulikuwa mchango wa taasisi zao na muktadha mpana wa dola na soko, wizara, shirika la reli Tanzania na MV Bukoba yenyewe kwenye janga hilo? Miaka 15 baada ya kupinduka na kuzama kwa MV Bukoba, meli iliyokuwa ikijulikana kwa jina la MV Spice Islander 1 iliyokuwa ikifanya safari zake kati ya Unguja na Pemba ilizama karibu na pwani ya Zanzibar. Inaeleza kuwa karibu watu 1573 walipoteza maisha katika ajali hiyo. Miaka 7 baadaye, yaani Septemba 2018, MV Nyerere ilikuwa imebeba abiria wengi ilipozama na kuua watu waliokadiriwa kufikia 224. Kwa hiyo swali lililopo ni kwamba je, tumejifunza nini kutokana na majanga haya ili kuokoa maisha ya watu na mali zao siku za usoni? Hoja yangu ni kama hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nyuma ya jengo hili kuna wenzetu wa jiolojia. Sasa wanajiolojia au geophysicists wanaojaribu kuelewa na kuelezea matetemeko ya ardhi na volkano huwa hawaangalii juu ya ardhi, bali wanaelekeza darubini kali kubaini mwenendo mahususi wa pleti za tektoniki, yani continental plates, ambazo zinasukumwa na mikondo ya miamba iliyoyeyuka, yani inaitwa magma, kutokana na joto kali na shinikizo chini ya ardhi. Ni mwenendo wa hizo pleti za kitektoniki ambao unasababisha volkano na matetemeko ya ardhi duniani. Hali kadhalika, nataka kusuggest kwenu kwamba jamii pia zina pleti za kitektoniki. Hatuwezi kuelewa kilichotokea kwenye MV Bukoba asubuhi ile kwa kuangalia tu uzembe wa wafanyakazi wa melini au mwenendo wa abiria ambao walikuwa wakihaha kushuka. Mtu anapaswa kuzingatia kuwa umakini, mtu anapaswa kuzingatia kwa umakini tectonic plate za jamii. Kwa mujibu wa mwanazuoni mmoja anaitwa Charles Lindblom, ukiachilia mbali familia na kaya, taasisi kubwa kabisa duniani ni dola na soko. Dola ni matokeo ya kihistoria na ni chombo cha utawala wa kitabaka ambacho ni kiashiria cha utawala wa kisiasa. Kwa upande mwingine, soko linategemea umiliki wa mali na mamlaka yatokanayo na mali hiyo. Dola na soko haviko sawa, kwa sababu mamlaka yatokanayo na mali na mifumo inayoliwezesha soko kufanya kazi imewekwa na dola. Kama Gray anavyoeleza na namnukuu, masoko yanatengenezwa na nguvu ya dola. Taasisi zote za kisiasa na kiuchumi katika jamii aidha ni za dola au ni za soko, na ama zina aina moja au nyingine ya mamlaka, au katika baadhi ya maeneo vyote viwili vitakavyoona baadaye. Hivyo tunahitaji kuzitazama dola au soko, maamuzi, utendaji au kukosekana kwa utendaji, mwingiliano wa kimkakati kwa muda fulani wa wateja au wanunuzi na mawakala mbalimbali Ulichangia kwenye kuzaliwa kwa MV Bukoba kwa uchungu wa kushinikiza. Ulichangia pia kwenye maisha yake yenye mateso na kifo chake chenye maumivu. Kwa hiyo ni lazima vitu hivyo vitazamwe na kuchambuliwa kwenye muktadha huo nyeti. Sasa natumia muda kidogo kulizungumzia dola, na kwa mjibu wa Faina, dola zinazofahamika katika historia zilianza kujitokeza mnamo mwaka 3200 kabla ya Yesu Kristo kwenye bonde la mto Nile, Afrika na kusini mwa Mesopotamia. Machapisho mengi yanaelekeza kwamba dola za leo za kisasa zilianza mwaka 1648 kufuatia kutiwa saini kwa mkataba wa Westfalia ambao ulihitimisha miaka 30 ya vita barani Ulaya. Hata hivyo, Profesa Mahmood Mamdani ambaye amefundisha chuo hiki anaipinga hoja hiyo akisema kwamba inaanzia baadaye sana na inatoa elimu ya uongo. Hivyo anaeleza kwamba dola la leo lilianza mwaka 1492 kupitia shughuli za ufalme wa Castilian huko Iberia, kusini magharibi kwa Ulaya. Na hizo zilihusisha kuuawa kwa Wahispania wasio wa Kristo na kuyatawala mabara ya Amerika ya kaskazini na kusini. Na dhambi hizi mbili za asili na kujitokeza kwake pamoja na ukoloni mamboleo na ubeberu zinaendelea hadi sasa. Na ubeberu ulichangia kuzama kwa MV Bukoba. Sasa kuna fasili nyingi kinzani za zana za dola. Nitazungumzia kidogo tu, sitawachukulia muda sana. Machapisho ya usio sayansi ya siasa na sayansi ya jamii kwa ujumla yamejaa fasili za zana za dola. Jessop amezitaja walau fasili 6. Kwenye machapisho ya Karl Marx ya mwanzoni, dola linaonekana kama taasisi nyonyaji isiyokuwa na mchango wowote kwenye uzalishaji. Pili, dola linaonekana kama matokeo tu, yaani kielelezo rahisi cha msingi wa kiuchumi. Tatu, hali kadhalika dola linaonekana kama chanzo cha umoja katika jamii. Nne, dola ni kama chombo cha utawala wa kitabaka, yaani an instrument of class rule. Tano, dola ni kama seti ya taasisi kadhaa bila kujali tabia zake za kitabaka. Na sita na mwisho, dola linaonekana kama mfumo wa ukandamizaji wa kisiasa wenye athari mahususi kwenye harakati za kitabaka. Lakini pamoja na tofauti hizo za fasili, dola ni taasisi, linaundwa na taasisi ambazo zinajenga uhalisia wake kama Ralph Miliband anavyosema, na ambazo zinaingiliana kama sehemu ya kitu kinachoweza kuitwa mfumo wa dola au kile Max Weber alichokiita nyenzo za utawala au ushurutishaji, yani means of administration and coercion. Muundo huu wa dola umeumbwa kiudhibiti usiogatuliwa. Uwezo wa kudhibiti ni matokeo ya kuwa na maarifa au knowledge. Muundo wa taasisi pamoja na kukasimisha majukumu na umanikinikiaji wake unakuwa na maarifa hayo. Maarifa ni kanuni ya kuhalalishia urasimu rasmi au kile ambacho Poulantzas anakiita bureaucratism. Tukigeukia soko, soko ni njia za uzalishaji na za kubadilishana bidhaa na huduma ambazo zinasifika kwa kudhibiti zenyewe na kuendeshwa na bei za bidhaa ambazo nazo zinaendeshwa na mahitaji ya uzalishaji. Ubora wa soko huria dhidi ya uchumi uliopangwa au planned economy na uchumi wa kubadilishana vitu kwa vitu, yani barter system, Unatokana na mambo kadhaa. Kwanza, kuna kudhibiti ambako kunawezesha uwekezaji usawa wa kwa kutumia mkono usioonekana. Wanauchumi wanaita invisible hand ya Adam Smith. Na kama anavyodai Jean Baptiste, uzalishaji unazaa uhitaji wake wenyewe. Jambo la pili ni matokeo chanya yanayotokana na ufanisi na ushawishi wa soko shindani, competitive economy. Tatu na muhimu zaidi ni kwamba kila bidhaa na element ya kila sekta inahesabiwa kwamba imezalishwa kwa ajili ya kuuzwa. Na kama Polanyi anavyosema, ni baada ya hapo na baada ya hapo tu ndipo bidhaa hiyo itakaposambazwa kwa njia ya uhitaji kuingiliana na bei. Dola na soko vimechangamana sana na sitatumia muda wingi. Concept ya mwisho nataka kuizungumzia kabla sijaingia kwenye MV Bukoba ni concept ya kushindwa kwa taasisi. Maana yake nini? Dhamira ya kushindwa, kuharibika, kuvunjika, kuporomoka na kufilisika zimewavutia wanasayansi za jamii kwa muda mrefu na zimekuwepo siku zote. Kushindwa kwa taasisi ni kukubwa na kugumu kueleweka kwa uwiano. Kuna aina sita za kushindwa. Kwanza, kwa wale ambao wanaziona taasisi kama vyombo muhimu zenye nia ya kuyafikia malengo fulani, wanaona kushindwa ni kushindwa kuyafikia malengo hayo. Kwa hiyo vitu hivyo vinajumuisha matunda ya aina fulani ya kiwango cha ubora fulani. Wengine wanaziona taasisi kama mikusanyiko inayojaribu kuyafikia malengo fulani magumu pamoja na kudumu kwake, organizational survival. Kwa hiyo kwa mujibu wa wanazuoni hao, kushindwa kunajumuisha kutoridhika kwa washirika wa taasisi na hatimaye kuharibika na kufa kwa taasisi hizo. Wanazuoni wengine wanaziona taasisi kama mifumo wazi ambayo ipo kwenye mwingiliano endelevu na mazingira yake. Kushindwa maana yake ni kuwa katika nafasi dhaifu, kushindwa kuendana, kushindwa kubadilika au kutumia mazingira na hatimaye kufa kwa taasisi. Hii inawezekana kutokana na sababu mbalimbali. Nne ni kushindwa kwa taasisi kunaweza kuwa kwa mabadiliko, kama vile mbegu inapobadilika na kuwa mmea, au taasisi inapopoteza uhuru wake na kuunganishwa na taasisi nyingine kubwa. Tano, kuna kushindwa kwenye manufaa, yaani kuna a successful failure kunakotokea pale ambapo taasisi zinashindwa kufanya kazi kwa ufanisi, lakini hazifi, utafuta rasilimali na kuendelea kuwapo. Mwisho, hitimisho linakuja pale taasisi inapokufa. Kwa hiyo MV Bukoba ilikufa, lakini shirika lake mama, shirika la Reli Tanzania, linaendelea kama mfano wa kushindwa kwenye manufaa, yani it is a successful failure. Utafiti hii unajumuisha taasisi na mashirika mengi kwenye dola. Dola ina mawizara, wizara ina mashirika mama, mashirika mama ina mashirika ambayo yanafanya kazi yenyewe, na mwishowe kunakuwa na MV Bukoba. Sasa naomba niende moja kwa moja kwa kuzaliwa kwa MV Bukoba kwa uchungu wa kushinikiza, yaani induced birth. Sasa ushirikiano miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki ulianza mwishoni mwa karne ya 19 kati ya Kenya na Uganda. Lakini baadaye Tanganyika ilijiunga hususan mwaka 1948 kwa mashirika mbalimbali, na hili shirika la Afrika Mashariki, ushirikiano wa Afrika Mashariki ulikuwa unaendesha mashirika mengi ya reli, bandari, posta na simu, shirika la ndege la Afrika Mashariki, huduma za hali ya hewa na usalama wa angani, idara ya ushuru wa forodha, huduma za kisayansi na utafiti Afrika Mashariki, bodi ya fedha ya Afrika Mashariki, Mahakama ya Rufaa ya Afrika Mashariki na kadhalika. Lakini nakumbuka kwamba hapo mwaka 1977 Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ilivunjika. Kuvunjika huko kulipelekea pia kufa au kuvunjika kwa mashirika hayo ya Afrika Mashariki. Kenya, majirani zetu, wao ndio walianza kwa kuchukua au kutaifisha mali zote zilizokuwa Kenya, kuanzia kwa ndege za Afrika za East African Airways, lakini meli zilizokuwa katika ziwa Victoria ambazo wakati ule zilikuwa zimetia nanga Kisumu, ambayo ndio yalikuwa makao makuu ya shirika la meli, yalizuiliwa huko huko Kisumu. Kwa hiyo Tanzania tukawa hatuna meli, hakuna usafiri wa meli. Na wakati huo itakumbukwa usafiri ulikuwa ni shida, barabara zilikuwa ni shida. Kwa hiyo ikawa ikasumbua sana serikali ya Mwalimu Nyerere kujaribu kutafuta njia mbadala ya kuziba hilo pengo ambalo limetokea kwamba hakuna usafiri katika ziwa Victoria na barabara, usafiri wa barabara zilikuwa mbaya na kulikuwa na uharamia pia katika sehemu hizo. Sasa kwa hiyo uamuzi ukafanywa kununua meli. Lakini kabla ya kutafuta watu ambao wangeweza kutengeneza meli, serikali ilipaswa kutafuta fedha za kulipia meli hiyo. Sasa itakumbuka kwamba hali ya uchumi wa Tanzania katika miaka ya 70 haikuwa nzuri, ilikuwa mbaya, kilikuwa ni kigumu sana kwa Tanzania. Ukuaji wa pato la taifa la ndani ulishuka kutoka 6% hadi 4% kati ya mwaka 67 na 79. Asilimia ya thamani iliyoongezwa kwenye kilimo kwa pato la taifa la ndani ilishuka kutoka 53% hadi 41%. Mchango wa mauzo ya nje ulishuka kutoka 19% hadi 11% na kadhalika na kadhalika. Bei ya nishati ilipanda kwa 300% kati ya mwaka 73 na mwaka 80. Kwa hiyo kuvunjika kwa taasisi zilizo chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zilizokuwa zinatoa huduma za reli, usafiri wa majini na anga kulipelekea kutafutwa kwa mbadala wa kutoa huduma hiyo. Serikali ilikuwa na upungufu mkubwa wa fedha. Ililazimika kuchukua special drawing rights milioni 20, kiasi ambacho kilikuwa ni fungu lake kati ya Novemba 74 na 75. Ilikopa special drawing rights nyingine milioni 20.6 kutoka kwenye fedha za kununulia mafuta za shirika la fedha duniani mwaka 75 na kukopa special drawing rights nyingine milioni 21 kutoka Funds Compensation Financing Facility. Kushushwa kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani kwa mwaka 71 na mwaka 75 kulisababisha mfumuko wa bei mkubwa, na kwa mjibu wa Rais Mkapa katika kitabu chake anasema ukuaji wa uchumi ulibadilika sana na ulikuwa ukishuka kwenye miaka ya 70 na kuendelea. Kwa hiyo serikali ya Tanzania ilifanya mawasiliano na serikali mbalimbali ikitafuta watu ambao wangelipia meli hiyo. Tunaelezwa kwamba hakuna serikali hata moja kati ya serikali mbalimbali ambazo Tanzania iliwasiliana nazo iliyokuwa tayari kugharamia ununuzi wa meli hiyo. Hatimaye serikali ya Tanzania iliamua kutumia sehemu ya mkopo kutoka serikali ya Ubelgiji kununua meli ya MV Bukoba na meli nyingine mbili. Serikali ya Ubelgiji ilitoa mkopo wa faranga za Kibelgiji milioni 500 wenye riba ya 8.3% kwa kipindi cha miaka 7 pamoja na miaka 3 ya msamaha. Dhambi ya asili katika janga la MV Bukoba ilijumuisha kutofuata matakwa ya msingi Ya kununua bidhaa sokoni. Machapisho kuhusu manunuzi ya umma yanaonyesha kwamba ununuzi mzuri wa bidhaa na huduma unataka kuonyesha uhitaji kupitia utangazaji mpana ili kuleta ushindani wa wazabuni katika soko. Hii inafuatiwa na tathmini ya uwezo wa kila mzabuni kutoa bidhaa na huduma na vigezo na masharti ya kutoa bei, bidhaa, bei, muda na mchakato maalum. Zabuni kuhusu ununuzi wa MV Bukoba hazikuitishwa kutoka kwa watu au makampuni ambayo yangeweza kutengeneza MV Bukoba. Hivyo basi, serikali haikufuata mchakato wa manunuzi uliozoeleka. Mkopo ulikuwa wa pingu, ulikuwa na pingu, ulikuwa na masharti magumu sana. Meli na nanga zake zilipaswa kununuliwa kutoka Ubelgiji. Isitoshe, hata huko Ubelgiji hakukuwa na ushindani wowote. Serikali ya Ubelgiji iliteua kampuni ya kutengeneza meli hiyo. Mnunuzi ambaye serikali ya Tanzania hakuwa na kauli yoyote naye kwenye mpangilio huo, kampuni iliyojulikana kama MS Belgian Shipping Builders Corporation, ambayo ilikuwa ni muungano wa watengenezaji meli watatu, iliteuliwa na Ubelgiji izijenge meli hizo tatu. Hata hivyo, haifahamiki ni namna gani kampuni hiyo ilitambulika kwa serikali ya Ubelgiji na ni vipi na kwa nini ilichaguliwa. Wakati huo huo, shirika la reli Tanzania liliingia kwenye mazungumzo na mawakala wa BSC kuhusu ununuzi wa meli. Shirika la reli liliainisha vigezo vya msingi vya meli vilivyohitajika pamoja na uwezo wa kubeba mizigo na abiria, idadi ya mabehewa na mgawanyiko wake katika madaraja mbalimbali. Kwa upande wake, BSC ilichora mchoro ulioonyesha jinsi meli hiyo itakavyokuwa. Hakuna uhakika kama michoro hiyo ya meli ilipitiwa na kuruhusiwa na Classification Society, kwa mfano Lloyds ya Uingereza. Tunaelezwa kuwa, na hapa namnukuu, masuala ya kiufundi hayakujadiliwa kwa kina. Lakini hatuambiwi ni kwa nini hilo halikufanyika, na hapo ndipo hatari ilipokuwa kama tutakavyoona kwenye sehemu inayofuata. Sasa hatua iliyofuata ilikuwa ni hatua ya kutengeneza mkataba. Na mkataba ni moja ya aina ya makubaliano baina ya wanunuzi na wauzaji wa bidhaa sokoni, ikiwa ni pamoja na serikali na sekta binafsi. Wakati mkataba uko kwenye kiini cha uchumi ambacho Buchanan anaeleza kama sayansi ya mkataba, pia ni moyo wa utawala wa umma, biashara na sheria. Na ugumu wa mkataba hauwezi kupingwa. Na ugumu huu unatokana na tabia ya msingi ya mikataba au kitu kinachoitwa kutokamilika, yani incompleteness au voluntariness au upungufu au imperfectness ya mikataba. Na tabia hii inatokana kwenye vyanzo viwili vinavyohusiana. Kimoja ni cha kisheria, kingine ni cha kiutendaji. Kisheria, na kama anavyoeleza Guest, sheria za mikataba tofauti na matawi mengine ya sheria hazitoi haki na wajibu ambao sheria itatekeleza. Badala yake zinajumuisha kanuni kadhaa zinazozuia ambazo wahusika wanaweza kuzitumia kutengeneza haki na wajibu kwa ajili yao ambao sheria itaunga mkono. Wahusika wa mkataba kimsingi wanatengeneza sheria yao wenyewe. Hivyo jukumu lipo kwa wahusika wanaotaka kuweka mkataba kubaini vigezo na kuonesha mambo ya kina na makubaliano yao. Hivyo basi, fasili ya dhana ya mkataba ni moja ya masuala makuu kwenye mkataba. Si kitu cha moja, sio kitu cha mara moja tu. Kwa sababu hiyo, mikataba ni kitu endelevu cha kuwekea malengo, kuchagua njia, kufuatilia, Kufanya tathmini, kutekeleza na kadhalika. Katika hali mwafaka, uingiaji wa mikataba unategemea uwezo wa taarifa kamili kwa wanunuzi tarajiwa na taarifa sahihi kwa wauzaji. Vyote hivi vinategemea sana uwepo wa taarifa ambayo ina gharama na vipo kwenye kiini cha gharama za mauziano. Sasa ni kwa kiwango gani hali hiyo ilikuwa kweli kwenye mkataba wa MV Bukoba? Ni nini serikali na shirika la reli Tanzania kwa upande mmoja na wauzaji wa chombo hicho walijua kuhusu uwezo wao? Tunaelezwa kuwa hakukuwa na upembuzi yakinifu kuhusu ununuzi wa chombo hicho uliofanyika. Ilidhaniwa kuwa ingekuwa ni kazi yenye faida, kwani meli zilizokuwa zimezuiwa Kenya zilikuwa zikifanya kazi kwa faida. Hivyo hakukuwa na sababu ya kufanya upembuzi yakinifu ili kuhalalisha uwekezaji huo. Vivyo hivyo, hatua zile za kawaida za ununuzi hazikufuatwa na serikali kama ilivyokwisha elezwa. Sasa ushindani ni muhimu kwenye kupunguza tabia za kuhodhi na kupunguza gharama. Njia za kutoa mikataba kama uwekezaji wa zabuni zilizofungwa au za wazi muda wa mwafaka au muda mrefu huwa zinasaidia. Na utekelezaji wa mkataba ni suluhishi, ni eneo jingine linalohitaji kuchunguzwa. Na awali ya yote ni kuangalia taasisi ambazo zinajadiliwa hapo chini. Lakini kiwango cha pili cha uchambuzi kinayahusu mashirika au kitu ambacho Williamson anakiita miundo ya serikali inayoshiriki kwenye mauzo. Hili linajumuisha wizara na shirika la reli. Mwisho ni muhimu pia kutazama watu walioshiriki kwenye mauziano hayo, kila ngazi iliyohusika. Sasa kwa mujibu wa tume ya Kisanga, kwanza mazungumzo yalifanyika baina ya shirika la reli Tanzania na BSC. Makubaliano baina yao kuhusu aina ya meli za kununua yalizalisha msingi wa mkataba. Pili, BSC iliandaa mkataba na kuupeleka kwa shirika la reli mwezi Machi 1976 chini ya mazingira ya dharura, na kwamba uwe umesainiwa ifikapo tarehe 21 mwezi huo huo. Muhimu zaidi ni kuwa, na nanukuu tume ya Kisanga, BSC haikutaka mabadiliko yoyote yafanyike kwenye masharti ya mkataba huo, ukiachilia mbali ufasiri wa mkataba au na mazungumzo. Pale mkataba ulipokuwa haujasainiwa hadi tarehe ya mwisho ilipofika, BSC ilishinikiza kwamba ifikapo tarehe 15 Mei mwaka huo huo mkataba lazima uwe umesainiwa, la sivyo isingewezekana kufanya hivyo. Wawakilishi wa wateja kwa upande wa Tanzania pamoja na Wizara ya Fedha, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Benki Kuu ya Tanzania, Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania hawakupata muda wa kutosha kuvisoma na kuitathmini vifungu vya mkataba huo na athari zake. Tume ya Kisanga inaeleza kwamba, na hapa nanukuu, kulikuwa na upingaji kwenye baadhi ya taasisi za serikali kuhusiana na masharti ya mkataba huo ambao ulikuwa hauna usawa, lakini sauti zao hazikusikilizwa. Hatimaye Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi alielekeza kwamba mkataba usainiwe. Tume ya Kisanga inaongeza kwamba, na nanukuu, inaeleweka kwamba hilo lilikuwa pia ni agizo kutoka kwa mkuu wa nchi kuwa mkataba usainiwe mara moja. Mwisho wa kunukuu. Hili inawezekanaje? Sasa hili inahitaji kuangalia katiba ya Tanzania, na sina muda wa kuirudia, kwamba rais alipewa mamlaka hayo na katiba, na uamuzi wake alikuwa hana haja ya kujieleza kwa nini amefikia uamuzi huo. Sasa serikali ya Tanzania ilikuwa na sifa kadhaa ambazo baadhi yake zinahusu mkasa wa MV Bukoba.
Na mojawapo ni hiyo katiba ambayo inampa rais mamlaka, na alikuwa nayo mamlaka ya kufanya hayo maamuzi. Tume ya Kisanga ilihitimisha kuwa masharti ya mkataba, na nukuu, yalikuwa magumu sana kwa mnunuzi. Ibara ya 5 na ya 6 za mkataba zilitaka BSC kukabidhi shirika la reli Tanzania vipande vya meli nchini Ubelgiji na shirika kuvisafirisha vipande hivyo hadi Dar es Salaam na hatimaye hadi Mwanza kwa gharama yake. Pili, ibara ya 4 inasema kwamba gharama zote za majaribio na makaribisho baada ya ujenzi wa meli kukamilika zingelipwa na mnunuzi. Hakika mnunuzi alipewa wajibu huo mapema mno, hata kabla meli haijaanza kujengwa na hata kabla majaribio hayajafanyika, ili kubaini kama ilikuwa imara na inaweza kufanya safari. Kipindi cha miezi 6 cha dhamana ambao upungufu wowote ungeripotiwa chini ya ibara ya 12 ya mkataba kilikuwa kifupi sana, na ibara haikuwahi kutekelezwa au kutumika kuelezea upungufu wa chombo hicho. 4, kwa mujibu wa ibara ya 15, migogoro na majibizano kuhusu mkataba yangeshughulikiwa kwa kutumia sheria ya Ubelgiji. Tanzania ilikuwa na mfumo wa sheria ambao Tume ya Kisanga iliuita mfumo wa sheria tofauti kabisa. Mwisho wa kunukuu. Hatimaye ujenzi wa vipande vya meli na usafirishaji wake na kuundwa kwa meli Mwanza kulifanyika bila uangalizi wa ofisa au wakala yeyote wa serikali mwenye maarifa ya kiufundi. Kwa mjibu wa Simango, meli ilitengenezwa Tanzania na mafundi 63 ambao Tume ya Kisanga iligundua kwamba hawakuwa na ujuzi, na wahandisi watatu wa Ubelgiji chini ya msimamizi wa bwana mmoja aliyeitwa Golbert Colbrands. Meli haikufanyiwa majaribio kabla haijakabidhiwa kwa serikali. Tume ya Kisanga ilihitimisha kwamba wakati wa kukabidhi meli, Tanzania ilipokea meli ambayo siyo iliyokuwa imeiagiza. Ilipokea kitu tofauti kabisa. Mazingira yalikuwa yameshatengenezwa ya maisha yenye mateso ya MV Bukoba ambayo tunayatazama sasa. Maisha ya mateso. Chanzo cha kwanza cha mateso ya MV Bukoba kilikuwa cha ufundi. MV Bukoba ilikabidhiwa, yani kuwa commission, tarehe 27 Julai 1979 na Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ilianza kutoa huduma mwezi uliofuata baada ya kuchelewa kwa mwezi mmoja ili kuweka gogo la kuzungushia kamba ya kutilia nanga. Ingawa ilikuwa ni mali ya serikali, ilipewa shirika la reli Tanzania lisimamie, shirika ambalo lilitegemea kitengo chake cha majini kuisimamia. Mamlaka zote tatu, yaani dola, wizara na shirika la reli, hazikuchukua hatua thabiti pale dalili zilipoanza kuonekana kwamba meli ilikuwa na upungufu fulani, huku ikiendelea kufanya kazi. Kwa mjibu wa Tume ya Kisanga, dalili hizo zilionekana tokea mwanzo. Taarifa yao inaeleza kuwa meli iliserereka kwa urahisi hata kwenye maji yaliyotulia. Na inasemekana kwamba hata ile siku ya kuwa commission, kabla hajakabidhiwa Mwalimu, wakati inatolewa Mwanza South kuletwa Mwanza North, ilikuwa inakwenda inayumba kama mlevi wa gongo. Haina ustahimilivu kabisa. Kwa hiyo wakafanya walichoweza, basi Mwalimu maskini akai commission, basi akaondoka zake akarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo ili kukabiliana na hali hiyo, ilibidi kubeba maji mengi sana muda wote.
Ama kwa hakika, katika safari yake ya kwanza kuelekea Bukoba mwezi Agosti mwaka 1979, tani 30 za mizigo ilibidi zishushwe ili meli isiinamie mbele. Uwezo wa meli kuelea unaweza kuelewa.